Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, sikuamini macho yangu mimi. Nilivyokuona kwa mara yako ya kwanza kabisa nikajua bwana Lavalava kutoka WCB amekuja kutembelea katika studio zetu. E bwana, nakuja kuambiwa kwamba sio Lavalava mwenyewe. Mimi bado siamini. Hebu naomba ujitambulishe kwa dakika mbili tu ili watu wakujue wewe ni nani.
Yeah. Mi Lava Boy almaarufu Lavalava. Na kwa nini nimepewa jina Lavalava? Watanzania wamenitunuku kwa sababu tunafanana na Lavalava, licha ya kufanana vile vile ni kakaangu pia.
2018. Hii ni Planta Media.
It's your boy Lavalava boy.
Yep.
E bwana, nataka kufahamu jina lako kamili kabisa uliopewa na wazazi wako, uliopewa na ubatizo, unaitwa nani?
Yep, jina langu naitwa Michael. Jina la ubatizo.
Ah.
Yep, I'm Christian.
Sasa nilikuwa pia naomba nitambue kitu kimoja.
Okay, karibu.
Hivi kitu gani kilichokufanya uje katika studio zetu za Bingo Online TZ? Maana ni kama bahati leo.
Kitu kinachosababisha mpaka nimefika studio za Bingo Online TV na kutokana na maswali ninayopata kwa watu wanaonizunguka na simu mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii kwa kuhusiana mimi na Lavalava, watu wengi wamekuwa wakiniita Lavalava, Lavalava, Lavalava. Yaani kiukweli, kiuhalisia mimi Lavalava ni mdogo wake, sio Lavalava mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia ushawahi kuonana na Lavalava?
Ya, Lavalava nishai kuonana naye.
Kwa hiyo tueleze kidogo Lavalava ni nani yako?
Lavalava ni kaka yangu, na mbali ya kaka yangu ni msanii mkubwa katika lebo kubwa ya WCB.
E bwana, katika siku hizi mbili tatu hapa imetokea tuhuma moja kubwa kuhusiana na mdada fulani aliyepewa mimba na Lavalava.
Ya.
Unalizungumziaje hilo?
Hilo sijapenda kulizungumzia sana, lakini sio kitu kizuri, manake kama kweli yule dada alipata ujauzito kwa Lavalava ni kitu angemforce, angeenda kukutana na Lavalava mwenyewe wakakaa wakaongea, au angemfuata nyumbani wangekaa wakaongea, lakini swala la kufikisha kwenye mitandao ya kijamii sidhani kama itakuwa ni suluhu. Mimi nahisi yule dada alikuwa anatafuta kiki, ila sijajua kwa upande wa Lavalava. Lavalava sio msiri, angesema kama hilo swala lipo wazi.
Kwa hiyo unaamini ngoma yake ya Lavalava inamaanisha na taswira yake kweli? Je, Lavalava ana gundu?
Hilo hapo sema la kweli, Lavalava ana gundu, yeye ana gundu bro ana gundu.
Kwa hiyo unamwambia nini yule mwanamke?
Yule mwanamke kitu ambacho nitaweza kumwambia, mimi sijapendezwa kwanza na hilo swala. Kwa sababu gani? Yaani kumfikisha blaza kwenye mitandao ya kijamii anakuwa kwa kiasi fulani anamharibia. Yule ni mtu mkubwa, ana mashabiki, ana fan base kubwa sana. Ulimwengu mzima nadhani wanamtambua Lavalava. Sio East Africa tu.
Sasa Lava Boy, unamshauri nini pia Lavalava kutokana na situation ambayo imetokea?
Yep.
Achukuliaje hilo swala kama kweli sio ya kwake au ya kwake? Unamshauri nini, achukulie nini?
Ya, kitu ambacho naweza kumshauri Lavalava, kwa mfano kama swala kweli amefanya, wakae chini waongee, waone wanalitatuaje hilo swala. Lakini kama swala hilo hajalifanya, yule dada anakuwa anamkosea sana, anamkosea Mwenyezi Mungu. Maana yake kusema uongo mbele ya cameras unakuwa anakosea, anamdhalilisha yule msanii, anamchafulia jina lake.
Basi tunaamini kwamba wewe ni mdogo wake Lavalava, au sio?
Ya, ndio.
Sasa ina maana kuna shemeji yako ambaye wewe unamfahamu kutoka kwa Lavalava.
Hilo swali gumu sana, maana yake mimi ninapomfahamu kakaangu nimeishi naye na yupo single, always yupo single. Anachoimba ndio uhalisia wake, yupo single, ana gundu, ndo maisha yake hayo.
Kwa hiyo ina maana wadada wengi hawamsumbui.
Lavalava anasumbuliwa na madada wengi sana. Unajua Lavalava ukimwangalia amekulia familia ya dini sana. Dini ameshikilia dini sana. Kwa hiyo kupata msichana anaompenda inakuwa ni vigumu, na ukiangalia sasa hivi Lavalava ni star. Kwa hiyo anapata wakati mgumu sana kujua yupi msichana anaweza kuwa ana upendo wa dhati kwake. Maana yake wengine watamfuata kwa sababu Lavalava anaonekana kwenye TV. Lavalava yupo WCB. Kwa hiyo anapata challenge kubwa sana muda mwingine. Ya ndio hivyo, Lavalava in short yupo single. Anachoimba ndo reality yake ya maisha.
Sasa licha ya kufanana mwili, sura na kila kitu, je, vipaji pia mnafanana?
Ya, ya, ya. Ya, vipaji vinafanana pia, vipaji vinafanana pia. Ya.
Sasa unataka kumshauri nini kaka yako kuhusiana na vipaji kama mnafanana?
Ya.
Mbona wewe hatukufahamu sasa katika tasnia hii ya muziki?
Of course ni swali zuri. Watanzania wengi wanifahamu kwa sababu gani? Lavalava yeye alistiki sana kwenye mziki, alienda kusoma mziki. Umeona? Mimi nimeanzia toka chini, nimeanza kusoma mpaka sasa hivi nipo chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nilistiki sana kwenye masomo, masuala ya masomo.
Ila na mimi nakuja nikimkamilisha hivi taaluma yangu, na mimi nitaingia kwenye muziki, ila nafanya hapa na pale inspiration song.
Sasa unaahidi vipi mashabiki wa kaka yako ambao unahisi sasa hivi ni mashabiki wako pia, unawaahidi nini na kipi kizuri kutoka kwako?
Ya, cha kwanza nachoahidi mashabiki wa Lavalava, maanake ukiingilia Lavalava umenigusa na mimi pia. Lavalava huyu dada nahisi hili swala wasiliongelee sana, maanake hatuwezi jua, maanake kila mtu sasa hivi anatafuta kiki, hawezi jua. Lakini mashabiki wamsikilize Lavalava, anachoimba ni uhalisia wa maisha yake. Lavalava yupo single, kipenzi cha walimbwende.
2018. Hii ni Planta Media.